Mambo mtazamaji wa Beyond Vision TV, na mbele ya kamera huko na JR, na leo nimetembelea maeneo ya Alliance de Force kwenye uwanja wao hapa, na nipo na brother mbele yangu, mizani mnamuona, ila kwa majina atajitambulisha mwenyewe ili mpate kumfahamu zaidi. Sasa hivi mambo yanaenda kwa majina Msejo.
Salama. Salama. Mimi naitwa Msejo.
Bana, leo niko na kati ya mabraza ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu kwa upande wa wachezaji wa mpira, pia tunaweza kusema ni watu ambao wanachezesha ligi na hatujui ligi yake ni imesababishwa na kitu gani na amevutiwa na nini mpaka kuanzisha kuchezesha ligi hii, na tungependa kujua ni kipi ambacho kimemvutia yeye kuchezesha hii ligi ambayo imeanzishwa hapa kwenye uwanja wa Alliance de Force. Vipi brother, imekuwaje mpaka wewe kuanzisha ligi ambayo unachezesha hapa? Kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka sasa hivi kuanzisha ligi?
Kwanza kabisa unajua sisi ni watu ambao tumependelea sana masuala ya soka. Tunapenda sana soka industry na kufanya kitu kama na kile ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta sana hamasa kwa vijana, kwa maana kuna madogo wengi wako mtaani nini hawana kazi. So sasa mpira ni moja kati ya game ambazo zinapendwa na watu wengi sana.
Yes.
Yeah, sasa tukifanya kitu kama na kile, so tunakuwa tunavutia sana watu kwenye jamii yetu, watu wanakuja kuangalia nini vijana. So kitu kwanza ambacho kilinivutia sana ni kutaka kukuza vipaji vya watoto. Vipaji vya watoto, maana ligi yangu ni ya watoto wa daraja la 4. Yeah.
Unahisi ni namna gani ambacho inafanya hiyo ligi na pia kuanzia hawa watoto ni faida gani ambayo unahisi unaipata kutokea na vipaji hawa vya watoto?
Mimi sina sema kama na faida, sina faida, bali ni kujitoa tu, yaani ni kujitoa. Maana mimi faida yangu ni ile kuweka kwanza ile hamasa kwenye jamii yetu, nini watu wanafurahia, madogo wanafurahia nini game zile za hapa na pale, ya ndio faida yangu. Lakini kuhusu labda faida zile za kipato, labda cha pesa nini, no, mimi nimeinvest pesa tu, nimetoa pesa, lakini siamini kama kuna faida yoyote ile hapa ambayo mimi nitaipata.
Kwa unahisi ni kwamba umetoa pesa kwa sababu ya watoto kujifurahisha na pia kuleta burudani kwa vijana wengine tofauti tofauti hapa kwetu kambini, na labda inaweza katokea siku moja mchezo wa mpira ukafungiwa hapa kwetu. Unahisi ni biashara gani nyingine ambayo unaweza kuendelea nao tofauti na mpira?
Sasa kama nilivyozungumza kutoka hapo nyuma, mimi sifanyi hivi kama biashara.
Ah, yes.
Sifanyi kama biashara, bali najitoa tu, yani ni zile burudani, yani burudani, yani ni burudani, wadogo wanaburudika, mimi ndio furaha yangu, lakini si biashara mbona.
Unahisi kwamba kuna vitu ambavyo mtu anafanyaga bila faida yoyote?
Vipo tena vingi tu, sio kila kitu ambacho unaweza kutaka kukifanya alafu upatie faida. Vipo vingi. Maana ukiangalia sana wachezaji wengi hapa nyumbani walituma sana na mpira, lakini hawalipwi. Alafu ukiangalia wa sehemu za mbele huko, mchezaji kama mchezaji, yani ni kama kazi, anategemea ni kipato ambacho anakipata pale. Kwa hiyo sio lazima ufanye biashara yote ili upate faida.
Unahisi ligi ambazo zinachezwa hapa kwetu kambini ni kwamba ni ligi ambazo zinachezwa bila faida yoyote, ni wachezaji wanajitolea ili kuburudisha vijana wengine wenzao?
Ndio naweza nikasema hivyo. Naweza nikasema hivyo maana ukiangalia kipato ambacho tuseme labda wadhamini wetu wanaweka, utakuta labda watu wanacheza ligi. Tuseme labda mtu mshindi wa kwanza anakuwa na shilingi milioni 1. Ya milioni 1 timu nzima, utakuta timu ina watu wengi sana, alafu timu kwanza ni nyingi ambazo zinachezea. Kuna zingine zinaingia kwenye makundi, lakini hazikati tamaa, kila ligi wanapenda wajumuike. So timu ambayo inaibuka na ushindi inakuwa ni moja, au unaweza kutoka ni mabingwa na timu moja tu. Na ukiangalia hiki kipato cha shilingi milioni 1 ukigawa kwa kila mtu, sasa ni kama kuna faida yote ambayo anaweza kaipata kutokana na muda ambao ulipoteza.
Pia tungependa tujue mashabiki na watazamaji wetu wajue kwamba Msejo ni nani katika jamii hii hapa kwetu nyumbani,
Industry, mimi ni moja kati ya watu ambao napenda sana soka. Napenda sana soka kwa Mungu hakunipa kipaji cha kucheza mpira, lakini alinipa kipaji cha kukuza watu. Ya, nataka nikuze sana watu, maana si kuanzia leo. So mara yangu ya kwanza mimi kuchezesha ligi ya vijana. So ni zaidi ya mara tatu mimi kufanya kitu kama na hiki, na sitaishia hapa. Sitaishia hapa, naamini Mungu atazidi kuweka nguvu, atazidi kufanya makubwa zaidi kwa siku zijazo hapo mbeleni.
na pia kufuatana na hali halisi ambayo iko hapo kwetu kambini, ni kitu gani unahisi kwamba huwa kinakufilisha kwa namna nyingine kuhusiana na ligi ambazo unachezesha hapa za watoto?
Na niseme kitu ambacho kinaweza kuwa kinanifelisha ni kipato labda. Maana naamini labda ningekuwa tajiri, mimi ningekuwa tajiri, ningefanya makubwa sana mpira hapa nyumbani.
Unahisi kwa sasa hivi ungepewa $1 billion uchezeshe mchezo huu ambao unachezesha hapa, ni maamuzi gani ambayo ungechukua mpaka sasa hivi?
Nesi hiyo pesa ni pesa nyingi sana, so ni pesa kubwa, pesa kubwa sana. Naamini hata nikipangia mipango yangu, naweza nikafanya makubwa hadi kila mtu akafurahia mpira hapa nyumbani.
Yes.
Sema tu ni hivyo.
Ni, ni, ni kitu gani ambacho ungeanza nacho kwenye mpira hapa kwetu nyumbani?
Kwa hizo hela.
Niseme labda kwa mabadiliko ambayo naweza nikayafanya, ama mabadiliko ni mengi, tusamini kama ni kitu ambacho naweza nikataka nikwambie kwa sasa hivi mtangazaji wangu.
Kati ya hayo mabadiliko Moja wapo unaweza kuwaambia mashabiki zako ili wakuelewe.
Idea ni nyingi sana. Mimi kitu cha kwanza ambacho naona kitamani kwa mpira hapa kwetu nyumbani, kwanza ni wachezaji kulipwa. Yaani walau wao wanapata kidogo kwa ile kazi kubwa ambayo wanaifanya, wao wanapata walau hata kipato kidogo kidogo. Kitu ambacho mimi huwa nakipendelea sana. Maana wanajituma sana lakini hawana faida yote ambayo wanaipata.
Pia tukiangalia katikati ya wachezaji ambao wanajituma sana ambao umewazungumzia hapo, lakini kwa majina tuwafahamu, ni mchezaji gani ambao unavutiwa naye zaidi, ungependelea labda kwa mchezo ambao anajituma zaidi aanze kulipwa kwa hapa kwetu kambini?
Ni kweli wachezaji ni wengi, wachezaji ni wengi. Nikisema kwanza kila mchezaji anajituma.
Yes.
Kila mchezaji anajituma, lakini labda kwa kitu ambacho ningekuomba labda ungeniulizia mchezaji gani ambaye huwa navutiwa naye mimi.
Na ndio kitu ambacho nimekiongelea hapo, ni kati ya mchezaji gani ambaye wewe unapendelea zaidi kati ya wachezaji wote hapa kwetu kambini ambaye ungependelea zaidi ambaye aanze kulipwa kwa sasa hivi, sababu unaona kujituma kwake ni kwa zaidi, labda unaweza kuwa na tofauti fulani.
Mimi mchezaji ambaye nampendelea sana hapa nyumbani ni Dewin, mchezaji wa Alliance ya namba 5, ambaye anapata jezi namba 3. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao nawakubali sana sana tu.
Unahisi ni maajabu gani ambao anafanya kwenye mchezo wake ambao anacheza hapa kwetu kambini ambao unaona?
Dogo anafanya maajabu mengi tu, maajabu ni mengi. Kwanza naamini bila ule Alliance, bila ule mchezaji anaweza kupata mapungufu makubwa sana. Kwa hivyo ana mchango mkubwa kwenye ile timu na ni mchezaji mkubwa tu kwa jumla, niseme tu hivyo.
Yeah. Na ndio kati ya wachezaji ambao unawapendelea zaidi sana. Bane, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, ningependa umalizie neno moja kwa mashabiki na pia na jamii ambayo inakutazama kuhusiana na ligi yako ya sasa hivi.
Industry nahisi naombeni sana, naombeni sana. So tunazidi kukuza vipaji vya watoto, tunazidi kukuza vipaji vya watoto, hivyo support kila mtu huwa inahitajika kwenye kitu. Unajua hauwezi ukafanya kitu peke yako bila kuwa na ushirikiano na watu wengine.
Yes.
Ya, kwa hiyo tuje tuwasapoti madogo zetu, maana naamini kwenye kila kijiji kuna mchezaji ambaye anacheza mashindano yangu, maana inahusisha kambi nzima.
Yes.
Hivyo naamini kwenye kila kijiji kuna timu ambayo inakuja kushiriki hapa, na soon tu atamaliza hatua ya makundi, wataanza hatua ya 16 bora. Kwa hiyo naombeni sana, naombeni sana tuwaunge sana mkono vijana wetu ili wazidi kufanya makuu. Asante.
Bwana, mimi sina mengi ya kuongea kama nilivyosema, na nyuma kamera nipo na Defender na mbele ya kamera niko pia upo na JR. Asante sana, usisahau kusubscribe, like na comment na kushare video zetu kwa wengi zaidi. Asante.